Tunakushukuruni sana kwa kuhudhuria kwenu. Siku zote Waswahili wanasema shughuli bila watu haiwi. Ingawa ni shughuli ndogo, washiriki kidogo, lakini madhumuni yake ni makubwa. Kwa hivyo tunathamini sana ujio wenu na tunakwambieni asanteni sana. Kabla ya kuendelea na kiini cha shughuli yetu hii kwa leo, naomba kutoa historia fupi ya FAWE Zanzibar. Ni FAWE Zanzibar. FAWE ni ile ya headquarter mnafahamu eh? Lakini hii ni FAWE Zanzibar kama ni chapter. FAWE Zanzibar ni jumuiya isiyokuwa ya kiserikali ambayo imeanzishwa katika mwaka 1998 na ikasajiliwa rasmi mwaka 2001, na hii ni miongoni mwa chapter 32 ambazo zinapatikana katika nchi 32 za Afrika. FAWE ilianzishwa na viongozi wanawake wasomi mwaka 1992, na ndio maana inaitwa Forum for Africa Women Educationalists. Malengo makubwa ya FAWE ni kuwawezesha watoto wa kike na wanawake kielimu na pia kuwawezesha wanawake kiuchumi. Mratibu amezungumza hapa program mbalimbali ambazo FAWE zimekuwa zikitekeleza. Kuna zile ambazo zinatekeleza moja kwa moja zinawagusa watoto, lakini kuna programu ambazo zinawagusa watu au wazazi au wazee ambao wao ndo wasimamiaji wa wale watoto. Kwa hivyo kuna program za watoto wa kike, lakini pia kuna program za kiuchumi ambazo zinawagusa watu ambao si watoto, lakini ni wanawake wasimamiaji wa wale watoto, na wengine wanawake ambao pengine washapata bahati mbaya kama hao tulivyoambiwa mama wadogo ambao wamepata bahati mbaya washatoka katika ule mfumo wa elimu na wanakuwa na shida, na watu wote hao tunawasimamia katika miradi yetu mbalimbali. FAWE Zanzibar imefanikiwa kwa kiasi kikubwa katika kufanikisha malengo yake kupitia miradi mbalimbali. Hiyo FAWE na makao makuu mbalimbali nchini kwa kupitia nchi washiriki. Yaani ile FAWE makao makuu imefanikiwa kwa kupitia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kwenye zile chapters zilizoko kila nchi, kwa sababu kila nchi katika hizo 32 nasema wana chapter na wana miradi wanatekeleza. Mingine inafanana, mingine haifanani, kwa sababu inategemea ule uwezo na upatikanaji wa miradi katika kila chapter, lakini kuna miradi mingine inafanana. Katika warsha hii ya siku mbili hii ya leo ilituleta hapa, FAWE Zanzibar imelenga kuja kubadilishana mawazo na nyinyi wadau wetu ili kujenga uelewa na kupata maoni yenu. Maanake ni kubadilishana mawazo na kupata maoni yenu juu ya mradi huu uliojikita katika kuendeleza elimu ya watoto wa kike kwa nchi za Sudan Kusini, Tanzania bara na Zanzibar. Yaani mradi huu unatekelezwa katika nchi hizo tatu, nchi kwa maana na Zanzibar tunaingiza kama ni nchi kwa sababu chapter yake inajitegemea, hatumo kwenye chapter ya Tanzania. Kwa hiyo mradi huu unatekelezwa Sudani ya Kusini, Tanzania bara na Zanzibar. Na imetokana na hali ya kwamba bado watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto mbalimbali katika upatikanaji wa elimu, ikiwemo kukosekana kwa njia za kujifunzia na kujifundishia ambazo haziakisi jinsia, yani gender responsive pedagogy, na kuwepo vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Changamoto hizi zimeonekana kuwa ni miongoni mwa sababu zilizopelekea kuwepo kwa mwamko mdogo kwa wanafunzi wa kike kuendelea na elimu ya ngazi ya sekondari. Mradi huu ambao unaitwa Master Fund Foundation, ambao ndio wafadhili wa mradi huu, unalenga kuleta maendeleo makubwa ya kielimu kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kuanzisha vituo vya mfano, yani Center of Excellence, katika skuli mbili zilizochaguliwa ambazo ni Kusini Sekondari kwa Unguja na Chokocho kwa Pemba. Skuli hizi zimechaguliwa miongoni mwa zile ambazo hazifanyi vizuri. Hatusemi hizi ndio pekee, lakini ni miongoni mwa zile ambazo zimeonekana hazifanyi vizuri. Kwa hivyo umechaguliwa skuli hizi na ndio maana tumeona kuna wawakilishi kutoka Kusini akiwemo Bwana Sheha hapa ambaye alitufungulia kwa dua.
Wao ni wanufaika wa moja kwa moja kwa mradi huu, Kusini Unguja na Chokocho Pemba. Namba mbili, kuwawezesha walimu kutumia mbinu za kujifunzia na kufundishia zinazozingatia jinsia katika mafunzo ya awali, yani katika mafunzo yale ya awali ya walimu. Mafunzo haya yanafanywa kwa baadhi ya walimu wanafunzi katika vyuo vya kati, yani kwa hapa ni kile chuo chetu cha Kiislamu, sio vyuo vikuu. Na tatu, kujenga uwezo kwa wafanyakazi na baadhi ya wajumbe wa FAWE juu ya masuala mbalimbali ya kijinsia na namna ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo hayo ni malengo yetu matatu ambayo mradi huu unasimamia au mafunzo haya yatahusika nayo. Kwa hivyo katika warsha hii bila shaka tutapata maoni na tutaweza kuyachangia jinsi gani ya kuimarisha usomeshaji na namna ya kujifunza, na kwa kuzingatia kuwa mafunzo hayo yatafanywa katika skuli zetu mbili kama tulivyozitaja, na pia masuala ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo haya ni maelezo machache, lakini maelezo zaidi yatapatikana kwa mtaalamu wetu ambaye ameandaliwa kuwa atatoa ajenda ambayo itakuwa ndio chanzo cha kuchangia na kupata maoni yenu. Kwa hivyo mimi baada ya kusema maelezo haya madogo mafupi juu ya FAWE,